J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, kile ambacho kimeandikwa na wachambuzi wa soka kutoka katika mitandao ya kijamii baada ya mchezo wa jana wa Young Africans wakikaribishwa na Dodoma Jiji kutamatika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, tukishuhudia goli 4-0 za Young Africans ikiwa safi kabisa, goli la Prince Dube, Clement Mzize akishinda mawili na penalty ambayo amepiga Stephane Aziz Ki. Sasa hapa Hans Rafael amekuja na mambo machache ambayo ameyaona, lakini pia vile ambavyo ameona mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unavyokwenda. Hans Rafael amemsifia Clement Mzize kwa kupiga goli mbili, lakini akisema ni moja kati ya mastriker ambao wanafanya vizuri kwa sasa na umri wake ukiwa mdogo sana, lakini kiukubwa zaidi akisema kwamba tumekuwa tukiwapa shangwe na kutaja majina ya wachezaji wa kigeni, lakini Mzize amekuwa hatajwi kwa sababu mzawa. Sasa huyu ni moja kati ya mastriker hatari tena wazawa katika ligi yetu ya NBC. Lakini pia akisema vile ambavyo msimamo ulivyo katika wale ambao wako katika tatu bora, Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Akianza kwenye andiko lake la kwanza ambalo amemposti Clement Mzize, akaandika haya ambayo nakusomea hivi sasa. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael anasema kwamba nimeanza kuelewa kwa nini Yanga waliwakomalia Wydad Casablanca. Ukweli kwamba Mzize ni mshambuliaji mwenye thamani kubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Mzize anacheza kama right winger, left winger na namba 9. Mzize anakupa kasi, mashuti, pressing, magoli na nguvu za kukimbia kama kichaa uwanjani. Sio kila mchezaji ana mapafu kama ya Mzize. Jana kaweka goli la 5 la NBC Premier League. Ni basi wa Tanzania tumeamua kuwasifia kina Dube, Ateba na Mukwala, ila Mzize ni mshambuliaji bora mzawa kwa sasa. Msimu huu ametulia sana mbele ya goli, na tukumbuke huyu bado ni kijana wa miaka 20. Kitu ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye posti ya kwanza. Posti ya pili akisema vile ambavyo mwenendo wa ligi anauona, akisema kwamba msimu huu Simba kapiga Azam, Yanga kapigwa na Azam, halafu Simba kapigwa na Yanga. Bado mechi moja Simba na Yanga wakamilishe mechi 15 za raundi ya kwanza. Simba wako kileleni kwa tofauti ya alama moja mbele ya Yanga. Kabla ya kupoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Azam, Yanga walipiga mechi 8 bila kupoa wala kuruhusu goli. Baada ya kufungwa na Yanga, Simba wamepiga mechi 8 mfululizo bila kudondosha alama. Trust me, msimu huu tunakwenda kuwa na ligi ngumu sana. Sitarajii bingwa kupatikana kwa tofauti ya alama 5 au 6. Big No akiwa anakataa kwamba hakuna bingwa ambaye atapatikana atamzidi pointi kubwa yule ambaye anashika nafasi ya pili. Natarajia bingwa anapatikana kwenye tofauti ya alama 1 au magoli ya kufungwa na kufunga. Yes, ligi ya msimu huu ni ngumu sana, kitu ambacho anakiona Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nipe komenti yako kwa kile ambacho amekizungumza Hans Rafael kuhusu mshambuliaji Clement Mzize, lakini pia nipe komenti yako kwa kile ambacho anakiona kama mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara vile ambavyo inavyoenda. Ni kweli unaona kutokuwa na tofauti kubwa sana ya alama pale ambapo unapofika msimu huu kwenda kutamatika, kwamba tofauti itakuwa ni magoli au alama moja tu kwenye NBC Premier League? Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti Ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.